Tanzania now has gotten to a point where there is an opening up of space, particularly under President Samia, where opposition groups are now able to protest or march in order to articulate their positions.
Kwa sasa hivi Tanzania kuna mabadiliko. Kuna nafasi ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya siasa chini ya utawala wa Rais Samia. Uhuru wa kuandamana na kueleza bayana, nafasi ipo. Uhuru wa kujieleza umeongezeka.
So freedom of expression is more alive.
Ukiangalia namna ambavyo Rais Dr. Samia alivyoweza kufanikisha mchakato wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi, ni hatua nzuri katika kukuza demokrasia.
You look at the way President Samia has managed to work through the parliament to get electoral reforms, constitutional considerations, democratic reform.
Kuna ishara za wazi za kuonyesha uelekeo mzuri na kuwa imara zaidi kisiasa. Hata sisi Marekani bado tunafanyia kazi masuala hayo.
So there is a really sharp, noticeable, recognizable uptick in Tanzania's moving toward a more perfect union.
Tuna zaidi ya miaka 250 na bado hatuwezi kusema tuna kiwango kikubwa cha demokrasia. Bado hatujafikia viwango tunavyotamani vya demokrasia.
The U.S. is still working on it. We're almost 250 years old.
Bado tupo kwenye mchakato wa kujenga demokrasia.
We've been a democracy for 248 years, but we have not reached perfection.
Kwa hiyo kwa Tanzania ambayo ina miaka 60, huwezi kusema umefikia malengo.
Tanzania has been a democracy for about 60 some years.
Bado wapo katika mchakato wa kujiimarisha kidemokrasia.
It has not reached perfection. So we're always in the process.
Katika hotuba yako uliyotoa hivi karibuni katika kituo cha demokrasia, ulipozungumza na wadau wa vyama vya siasa na wengine wa masuala ya ufuatiliaji wa masuala ya siasa kwa ujumla, ulionyesha kutiwa moyo na matumaini makubwa kuhusiana na namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inavyosimamia masuala ya demokrasia, na hasa pale ambapo umetaja wewe hadharani kwamba kuruhusu masuala ya kufanya siasa.
Yeah, I'm very positive and optimistic.
Kwa kweli bado nina imani na mtazamo chanya, na ni kwa sababu kwamba kuna uhuru wa kufanya siasa na maandamano, uhuru wa kujieleza.
And the reason I'm optimistic is this. There has been public demonstration.
Ukisoma magazeti mengi utaona kuwa waandishi wa habari wanaikosoa serikali kwa uhuru kabisa, lakini vyombo vingine vinaipongeza serikali na kuisifu.
There is freedom of expression. And the reason I'm optimistic is this. There have been public demonstrations.
Huu ni uhuru wa kujieleza.
There is freedom of expression.
Je, umeridhika na mchakato wa hali ya siasa na demokrasia?
Well, you asked about satisfied.
Vingine vinaipongeza serikali na kuisifu.
One is never totally satisfied because it is always becoming better.
Huu ni uhuru wa kujieleza. Ukisema umeridhika moja kwa moja, kuna tabia ya kujisahau na kubweteka.
Now, if you look at evaluating where Tanzania has come and where Tanzania is headed, I think Tanzania is not only on the right track, Tanzania is making tremendous progress and is to be applauded.
Ukibweteka hutowajibika na hilo, na maanisha wananchi kutojishughulisha kila siku. Tunasema kuwa hatupaswi kuridhika. Tunapaswa kuruhusu michakato iendelee ya mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ni kitu endelevu.
Now, I'm a political analyst. So when a person asks to still be the same, but you never reach a point of total satisfaction because satisfaction creates complacency, and complacency creates inactivity, and inactivity means that people are not actively engaged every day.
Kuridhika husababisha kubweteka, na mtu akibweteka hawezi kujishughulisha na lolote. Mimi nadhani Tanzania ipo katika mwelekeo sahihi ulivyo hivi sasa. Inafanya mabadiliko yaliyo sahihi kabisa, na ninaona ina mabadiliko ya kasi sana yanayofanyika katika upande wa siasa.
So I think Tanzania is making the right progress, moving in the right direction, is rapidly making changes that need to be made in order to make the nation much more strong.
Ni upi ushauri wako kwa viongozi wa vyama vya siasa kuhusu mchakato wa kupata katiba mpya?
Constitutions can be reformed.
Katiba tunaweza kuziboresha, kuzifanyia mabadiliko, lakini pia katiba tunaweza kuziandika upya, kuwa na katiba mpya kabisa.
Constitutions can be reinvented. Now, the argument in Tanzania is this: whether Tanzania should reform the Constitution or whether Tanzania should abandon the Constitution and create a new constitution.
Hoja iliyopo hapa Tanzania ni kwamba katiba inaweza kubadilishwa, katiba kuboreshwa, ama kuachana kabisa na katiba iliyopo, ama kuanzisha katiba mpya nyingine.
Well, that's totally up to the people of Tanzania. But if you reform the Constitution incrementally by making amendments and understand the Constitution, because most people in most countries do not understand their constitutions well.
Hilo ni suala la Watanzania wenyewe kuamua. Kwa hiyo kunapaswa kuwa na program kwa ajili ya kutoa elimu ya katiba. Ni jambo la muhimu sana. Ni vyema kutoa elimu kwa wananchi.
So the educational process of helping people understand the Constitution, I think, is critically important.